Ambavyo mchezo umeutazama na mlivyoisupport timu kupata matokeo.
Asante sana. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Tunaongeza gap kati yetu na wapinzani wetu. So far so good. Tumerelease magoli machache, bado defense yetu imeonyesha kwamba iko makini pamoja na mapungufu machache ambayo inafanya watu wanapata goli, lakini tunashukuru Mungu tumepata point. Tunazidi kujikita kileleni, hilo ndo la msingi. Ya mengine mwalimu ameona kuna mapungufu, mechi ijayo atarekebisha. Tunashukuru tutapata ushindi, na mwaka huu tumeplan hii Yanga lazima iondoke na ushindi. Tunawachia ndugu zetu pressure, sababu sisi tumeshapata point, wao watasafa kutufikia. So far so good, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Huu mwaka wa Yanga huu
Kuna muda pressure ilikuwa inapanda, pressure inashuka baada ya Kaseke kukosa penalty. Hali ilikuwaje kwa upande wako?
hali ilikuwa ngumu, sababu tumeongoza kwa muda mrefu, jamaa wamekuja wamechomoa, lazima pressure iwepo. Tumepata penalty, watu wamekosa, lazima pressure iwepo. Tunashukuru Mungu watu wamerudi vizuri, tumepata ushindi, hilo ndo la msingi. Ya mengine mwalimu kayaona, atafanya marekebisho mechi ijayo.
Anaingia kikosini Ntibazonkiza Januari hapa, nafikiri Yanga itakuwaje kule mbele?
Inside 10 Saido Ntibazonkiza. Tunamtoa Kaseke pale, anakaa mwanaume. Sawa? Anajua. Mimi naamini vitu vizuri vinakuja Yanga. Kuna mapungufu ambayo yametokea, lakini uzuri kwamba tumepata mtu ambaye anaweza akaongeza chachu kwenye ushindi wetu wa Yanga. Saido Ntibazonkiza ameprove kwamba ni mtu anaweza. Umeona timu ya taifa ya Burundi anachokifanya. Ameshacheza ligi kubwa, ana experience kubwa, ni mchezaji ambaye atatusaidia. Mimi naamini huu mwaka wetu, wapinzani wakae pembeni, watu wachie huu mwaka wetu.
Mwaka wenu. Mwadui, unamwambiaje Mwadui ambao hali yao inaonekana kuwa mbaya kweli kweli?
Mwadui wepesi. Mechi inayofuata ni Mwadui.
Mechi zinapindukaga lakini.
Haiwezi kupinduka. Tunashinda, tunasubiri Dodoma Jiji, tunashinda vile vile. Sisi ya Royal Yanga Family tupo kwa ajili ya kusupport timu. Siku zote tupo kwa ajili ya matokeo. Whether we play bad, we play good, but at the end it's only 3 points. So we are moving ahead. Tunashukuru Mungu, matokeo yanaonekana, vijana wanapambana, spirit ipo, kila mtu anaonyesha kila alichonacho. At the end Yanga atakuwa bingwa msimu huu.